Mchungaji ambaye pia amekuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini pia amekuwa na ushawishi pia mkubwa kwa wale, tukizungumzia kwa wale matop wachungaji, top pastors kwa taifa letu la Tanzania. Basi ukisikia mchungaji Mwamposa pia ni miongoni mwa mapasta wakubwa, lakini pia wenye ushawishi kwa kanisa lake ambalo pia amekuwa akitumia viwanja vya Kawe Beach Dar es Salaam. Bila shaka bwana, kwa Paul Makonda, mtu wake wa karibu, mshikaji wake, rafiki yake, na hata kabla kuweza kutokea ile issue, manake aliweza kuspend muda akiwa Arusha na Paul Makonda. Yani hapa anamzungumzia Mwamposa akiwa na Paul Makonda, ni marafiki na ni washikaji wa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba hata Mwamposa pia amekuwa katika maombi makubwa sana ya kuweza kumwombea hali lakini pia na afya ya Paul Makonda iweze kurejea salama salmini, lakini pia kama kutakuwa na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea ya chini kwa chini, kwa sababu ni lazima tu siri ziweze kuvuja, haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu lengo kwa lengo ni kupunguza taharuki kwa Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi kumekuwa na uchu mkubwa sana wa Tanzania kuweza na kutaka kujua ama kufahamu ukweli kuhusu Paul Makonda. Yote kwa yote, kumekuwa na taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Yani hapa imezidi kututhibitishia kwamba Paul Makonda ni kiongozi mwenye ushawishi, ni kiongozi ambaye anakubaliwa na anapendwa na wananchi wengi sana, wanaomchukia Paul Makonda na wanaompenda Paul Makonda. Yani kama anaweka asilimia, yani kwenye 100 nizikate kati kwa kati, yani hapa nasema kwamba ni asilimia 80 na 20, wanaompenda ni asilimia 80, lakini kwa wale ambao wanamchukia naweza nikaweka katika kundi la asilimia 20. Hiyo ni takwimu yangu mimi, wanaompenda ni wengi kuliko wanaomchukia, hilo halina ubishi. Sema tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.